Kiukweli nikiangalia sakata ya P'Diddy na nikiangalia pia na sakata ya watu wengine ambao labda wanafanyaga sanaa sana sana hizi miziki ambao wako juu, na nifanya mimi nichukie sana miziki.
Me too. Me too.
Nachukia miziki, nachukia wasanii kwa sababu asilimia kubwa na matendo zile ambayo tunaona wako wanafanya, unagundua kwamba wengi sana wanaamini ili uwe msanii unayesikilizika, unayependeka, unayetazamika, lazima ufuatane na nguvu ya giza.
Very true.
Maswala za giza, na maswala za giza ndani yake ndio kuna nini?
Kabisa, kabisa.
Kutoa makafala ya damu kuwa watu, kushiriki mapenzi kinyume na maumbile na watu wa jinsia tofauti na wewe. Unaona, au mtu jinsia kwa mtu jinsia yako, kwa maana ya mwanaume kwa mwanaume, mwanamke na mwanamke, uko unaona au mwanaume na mwanamke, lakini kwa kinyume na maumbile, kwa kile ambayo wenyewe ni masharti za kufanya uweze kuwa juu. Inafanya sasa mimi leo hii namkubali P'Diddy au namkubali nani, kumbe yeye nyuma ana nguvu ambayo anafanya
Mimi namkubali.
nakuta mkubali. Kuna msanii ukikaa ukisikiliza hivi, maana kitu anaimba, lakini unampenda tu, unamkubali tu.
Kuna muda uelewi, lakini umo.
Kumbe akitoka kikala pale anakutana na mwanaume mwenzie, wanachukuliana hatua
Au anaanza kuchukulia hatua watoto wadogo.
au kuchukulia hatua watoto ndogo. Huko naona sikufa hizi matukio kiukweli imefanya mimi kuna namna nachukia muziki.
The Bantu, the Bantu.